Thamani ya Dube, release clause kwenye mkataba wake. Sijui tunaelewana jamani. Release clause kwenye mkataba wake inasema Azam akivunja mkataba, yeye akivunja mkataba, mtu akitaka kuja kumnunua atoe hiyo. Ile ipo kwenye mkataba, na mtu akifikia hiyo akitrigger inatoka. Tanzania tumechelewa sana kujua mpira labda. Mwaka 2000 Luis Figo akiwa nyota wa Barcelona. Sijui kama watu wanamjua Luis Figo. Nyota mkubwa sana Barcelona. Alicheza kamari na Florentino Perez, tajiri mmoja hivyo makampuni ya ujenzi na nini. Alikuwa na nia kugombea urais wa Real Madrid. Walikutana siku moja kwenye klabu ya usiku, anapiga piga story, akasema wewe, mimi nakwenda kugombea urais Real Madrid, nikishinda na kununua wewe. Akasema wewe Real Madrid uweze kukupa wewe. Wewe huwezi kushinda kule. Kweli siwezi kushinda, tuandikishane. Mimi nikishinda na kununua. Kama nitashindwa nitakulipa hela. Euro milioni 30 nitakulipa. Kweli kweli. Figo akajua huyu hawezi kushinda, atashindwa tu, akakubali, wakaandikishana. Yule jamaa Perez akachukua yale makubaliano, akaenda kuwalilia wanachama wa Real Madrid. Jamani, mimi nagombea urais. Mimi nawahakikishieni na mkataba huu hapa na Figo. Nikishinda mimi mkinichagua tunakwenda kumnunua. Hii makubaliano haya hapa. Kweli kweli. Watu wakatoa umeshashinda wewe. Jamani tusubiri uchaguzi. Ah, wewe umeshashinda. Akaja akashinda bwana. Alikuwa na jeuri moja kwamba walijua mkataba wa Figo kiasi chake cha kulipa. Yaani ukipeleka ile hela hakuna anayebisha. Kwa jamaa aliposhinda akawapelekea Barcelona hela zao, jamani hizi hapa. Zipo kwenye mkataba. Barcelona kukataa wameshindwa. Utakataaje? Kwa sababu mkataba unasema mtu akifika na hela hii unamuuza. Wamenuna wale. Walitema mate wale, lakini jamaa akatoa hela. Akatoa hela akamchukua Figo akaenda Barcelona. Akaenda Real Madrid kutoka Barcelona. Hiyo ni mwaka 2000. Watu walitrigger release clause. Ukitrigger, mtu pekee ambaye anaweza kukataa ni mchezaji mwenyewe. Kama klabu haina jeuri tena, mtu akishafikia ile hela ambayo ipo kwenye mkataba, akishaiweka mezani pap, nyinyi hamna ujanja wa kukataa. Mtu pekee wa kukataa ni mchezaji. Na niwaambieni, Messi akiwa na miaka 18 20 hivi, Inter Milan walitrigger release clause yake. Barcelona akawa na ujanja. Ikabidi sasa kwenda kumuomba babake, kwa sababu babake ndo wakala wake. Mzee, tunaomba mtoto wako abaki na sisi, tunakuomba, kumbuka tuko toka na sisi. Kwa sababu ule Barcelona walimpata Messi akiwa mgonjwa. Alikuwa na ugonjwa ambao unamfanya adumae, asikue. Sindano yake anatakiwa achome sindano moja, thamani yake ni sana shilingi milioni 1. Familia yake ilishindwa, timu za mpira za kwao Argentina zilishindwa zikamkimbia. Ndio Barcelona wakatokea, wakasema sisi tutamtibia. Wakamtibia. Imagine walimtibu kwenye hiyo hali, lakini ikafika kipindi watu wamekaa pale, hamna namna, anataka kuondoka. Wakabidi kwenda kulialia kwa mzee, mzee wewe ndio wakala wa mchezaji wako, wa mwanao, tunakuomba kumbuka ulikotoka, sisi hatuna ujanja, mkataba umeshafikia, lakini tunakuomba ukumbuke fadhila zetu si kama Barcelona. Mzee akafumba macho, akafumbua, akasema mwanangu hawezi kuondoka, hii timu imenisaidia sana huyu mtoto. Ndio kusaini mkataba mpya. Na mkataba wake aliosaini ulikuwa na kipengele kwamba yeye ndo awe mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yoyote Barcelona katika maisha yake yote akiwa pale. Wakati Barcelona msajili Zlatan Ibrahimovic, kabla hajamsajili kwanza ilibidi wakakae na Messi kumuongezea mkataba, kwa sababu yule alikuja na demand kubwa. Sasa wakisaini mkataba nao kumlipa hela nyingi, hii itamzidi Messi. Ikabidi waende kwa Messi kwanza, tuongeze kwanza mkataba wako, tuongeze hela alafu tumpate huyu. Kwa sababu ya mkataba kutrigger kile kipengele. Kwa hiyo watu waje watrigger tu, tuache kulialia.
Zaka kumekuwaga na sintofahamu ya mikataba kwa hizi timu zetu, hasa hizi timu kubwa. Tunaambiwaga mkataba unaisha, ana mkataba bado ya miaka 3, kumbe ana mkataba wa mwaka mmoja, ana mkataba sio miaka 2, kumbe ana mkataba wa mkopo. Kuna stori zimeanza kuzuka taratibu sasa hivi, kama siku ya pili, siku ya tatu, kwamba mkataba wa Dube na Azam unaisha mwishoni mwa msimu wa 2024. Hizi taarifa umezisikia?
Nimepigiwa sana simu na waandishi wa habari kuuliziwa hilo, lakini sasa sijaisikia rasmi kutoka sehemu rasmi. Ningeisikia kutoka kwa labda kutoka upande wa Dube wenyewe, yani yeye mwenyewe labda kasema, au wakala wake, nilikuwa na jibu zuri zaidi la kusema. Lakini as long as hajasema yeye, nadhani sio sahihi. Itakuwa ni taarifa za mitandaoni tu. Mitandaoni kuna mengi sana yanazungumzwa. Ilizungumzwa hapa ya Mudathiri kwamba sijui alisimamishwa na Azamu, alikaa nje, aliambiwa rudi kwenu mpaka mkataba ukaisha, sijui nini na nini, uongo mtupu. Na hisi hata hili ni hivyo hivyo tu. Lakini kama mkataba wa Dube na Azam FC unaisha 2024, kwa nini kaondoka mwezi wa pili? Yaani kwa nini kaondoka mwezi wa pili? Kwa sababu kaondoka mwezi wa pili. Si anasubiri tu hapo mkataba unaisha. Si mwezi wa sita tu hapo unaisha au 2024 Disemba. Sijui mimi sijapata kutoka chanzo rasmi. Lakini nadhani hawezi kufanya hiyo kwake yeye haiwezi kutoka hiyo. Hiyo imetoka tu kwa huko. Story ni nyingi sana mitandaoni. Ni nyingi sana. Na zisitupotezee muda na kutushughulisha sana. Lakini katika wazo la kawaida tu rahisi tu, mikataba ya wachezaji, kwa sababu Dube hajaingia Azam FC dirisha dogo. Alikuja dirisha kubwa. Kwa hiyo mikataba ya dirisha kubwa huwa inaisha mwishoni mwa msimu. Mara nyingi mikataba ya dirisha dogo ndio huwa inaweza kaisha kwa mwaka. Mtu kaingia Januari, kasaini mkataba mwaka mmoja, unaweza kaisha tena Januari nyingine ambayo itakuwa dirisha dogo lingine tena. Lakini mikataba mingi huwa ya wachezaji wa dirisha kubwa inaisha dirisha kubwa. So kama ni 2024, na hata zile simu ambazo mimi nimepigiwa, nimeambiwa inaisha Juni 2024. Sasa mimi nauliza nyinyi, Juni 2024 Dube si angemalizia tu kwa si hapa kaondoka mwezi wa pili, si mwezi wa sita hapa karibuni tu. Kwani angemalizia kwa mfano sasa hivi achezi? Si angemalizia tu.
Sasa kutokana labda na amesema yale yanamchefua yale aliyoainisha.
Kaainisha mambo gani?
Aliainisha
Aloainisha kwamba anaona hana mafanikio. Sasa anapokaa nyumbani anafanikiwa nini? Kwake kuna mafanikio. Kwa sababu hicho ni kitu ya nyinyi. Sasa nyinyi ndio mjenge hoja. Yaani nyinyi ndio mngekuwa watu wa kujenga hoja sasa. Kuna vitu mmevisikia kavisema.
au ni future ya klabu.
Na si ndio nasema hauni future. Sasa mkataba wake unaisha mwezi wa 6. Sasa kwani hiyo future inaanzia lini? Si yeye anaondoka tu kesho kutwa. Wewe unataka future ya nini? Yaani tuseme hivi, sio msimu wa mvua, lakini siku hiyo mvua imenyesha. Au mvua imenyesha wakati jua pia lipo. Si inatokea hiyo siku. Unataka kununua mwavuli ya milioni 5? Si unapata kujikinga tu, hata ukienda kujificha kwenye ukingo wa nyumba fulani, mvua ikipiga unaondoka zako. Ingekuwa masika unasema hii mvua ikinyesha zitanyesha za kutosha. Kwa hili ni jambo la muda mfupi. Hili ni swala ambalo nyinyi mngeweza kulijadili. Yaani mngekaa sasa kwenye cabinet yenu mnakaa mnajadili. Dube kasema haya maneno mengi sana afu mkataba wake unaisha mwezi wa 6. Kwa nini hakusubiri tu mkataba uishe aondoke? Kwa nini alikubali kuanza msimu mpya? Yaani hicho kitu alikigundua katikati ya msimu, yaani kakigundua Januari, Februari kaondoka. Yaani nyinyi sasa ndio mngekaa mnajadiliana sasa kwamba huyu mtu mkataba wake unaisha mwezi wa 6. Ametoka kuanza msimu mwezi wa 8. Kwa nini hakukataa kuanza msimu mpya? Kwa nini kaanza mpaka mwezi wa pili alafu ndo kagundua haya? Yaani haya yote aliyosema haya kayagundua kuanzia Januari, kuanzia Julai, kuanzia Agosti msimu mpya ulivyoanza. Haya yote aliyosema haya hakuyaona mwaka jana, hakuyaona mwaka juzi, hakuyaona muda gani yote. Akashindwa kuyavumilia kutokea mwezi wa pili mpaka mwezi wa 6. Hii ni napa challenge nyinyi, mnaweza mkakaa na kujadiliana, mkabaini ukweli, kwa sababu viashiria vya ukweli huwa ni vidogo dogo. Yaani unaweza kukaa na kujiuliza kitu ukasema lakini sio. Kwa hii iko hivi, hii na hii. Kwa nini iwe hivi? Hapa singekuwa hivi tu. Hii itakuwa sio kweli. Ni vitu vidogo vidogo sana vinaweza vikakuongoza kwenye kupata majibu ya maswali mengi ambayo unajiuliza, alafu kujibu mwenyewe yakaisha. Mimi sioni kama, by the way niwaambieni, Dube aliandika barua kutaka kuvunja mkataba. Na katika maombi yake ya kutaka kuvunja mkataba aliomba kurudisha hela aliyopewa kwenye signing fee. Kama mkataba wake unaisha mwezi wa sita, huo mkataba mwezi wa sita unaisha, alisaini mwaka 2021. Tangu 2021 katumikia mkataba wake mpaka Februari 2024 kwa mkataba ambao unaisha mwezi wa sita, alafu arudishe signing fee aliyopewa mwaka 2021. Imagine hata kama angekuwa amepewa milioni 10 2021, ashindwe kusubiri mpaka mwezi wa sita ishe, arudishe hela ambayo amepewa tangu 2021. Wewe inaingia akilini? Yaani wewe sasa nakupa wewe kwamba sasa Dube anataka kuvunja mkataba na Azam FC na yuko tayari kulipa hela aliyopewa.
Hela aliyopewa mwaka 2021. Hivi mchezaji kama Dube unadhani anapewa signing fee anapewa kiasi gani? Labda kama wewe unaweza ukapima pima.
Najua Dube mwenyewe.
Anajua Dube mwenyewe, sio? Basi tumwachie Dube mwenyewe, anajua kila kitu.